Ya, kwanza nipende kumshukuru Mungu kama tumeenda, tumesafiri salama, tumerudi salama na tumepita kwenye hatua hii ya makundi kwenda kwenye hatua makundi. Kiujumla mechi ilikuwa ngumu hasa pale ambapo walipata goli la mapema, tupa sana wakati mgumu, lakini walikuja kwa nguvu, baadaye wakashuka tempa na sisi tujitahidi kubadilisha jinsi wachezaji walivyokuwa na hatimaye tukajaribu kupunguza ile pressure yao ambao walikuja nayo, na baadaye kipindi cha pili kilivyokuja ikawa karibia tunaenda na sisi tujitahidi kutengeneza nafasi, hatukuzibadilisha nafasi nyingi tu. Kwa mpira ukaisha hivyo. Kwa ufupi niseme mechi ilikuwa ngumu, lakini tupende kuwashukuru vijana wamepambana na walijaribu kufuata maelezo hadi hatimaye tukapata nafasi ya kwenda kwenye makundi. Siwezi kuongelea sana kwa sababu ndio kwanza tumerudi na tuna muda wa kujiandaa. Lakini kikubwa malengo yetu ni kufanya vizuri kwenye hatua inayokuja ili tujaribu angalau kufika mbali kwenye haya mashindano kama ambavyo imekuwa. Kiafya katika mechi iliyopita kuna baadhi ya wachezaji wawili kama Kamusoko kidogo na Papi alipata majeraha, ndio maana tukaona tuwabadilishe, lakini hadi sasa wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nafikiri hadi baada ya siku mbili tatu watarudi kwenye hali zao za kawaida ambavyo kuwa. Lakini kiujumla wachezaji wote waliosafiri wako salama kabisa. Kama ulivyosema kuwa tumemaliza mashindano ya nani huko mechi iliyopita na tunarudi kwenye ligi. Sisi malengo yetu yako pale pale kwa sababu bado tuna mechi nyingi, tunaona bado kama kuna nafasi. Kwa hiyo nafikiri mchezo tunaenda kucheza kwa jitihada ili tupate matokeo. Kikubwa sisi tunahitaji michezo yote iliyobaki tujitahidi kupata pointi 3.
Bado nia ya ubingwa ipo?
Ukiangalia mahesabu bado, kwa sababu bado tuna mechi kadhaa na wapinzani wetu nao wana mechi kadhaa. Kwa hiyo nafikiri bado mahesabu yapo. Kwa hiyo sisi ambacho tutakisisitiza zaidi ni kupata pointi 3 kila mechi ambayo tunakwenda.